Niaje kama kawa, naitwa Bob Kati kutokea hapa hapa kwenye BambaLive. Swali ni moja kama kawaida yangu, lazima nikaende kaliulize. Leo nitafanya hivi, nitatoa shilingi 10,000 kwa mtu ambaye atapatia swali ambalo nitamuuliza. Endapo nikimuuliza swali la pili akikosa, atanirudishia shilingi 10,000 yangu. Then nitaongeza na maswali mengine mawili matatu kuchangamsha show. Basi usiondoke, kaa kutulia, show inaenda kuanza. Ama nini? Cheche, nyuma kamera ni Joshua. Basi twenzetu tukawaulize wanetu wa mtaani, swali ndo hilo hapo. Wakipata nitauliza moja mara moja ni ngapi? Haya, sikilizia hapo usiondoke. Boss, mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Fresh kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Adam John.
Nikikuuliza swali ukipata, unachukua 10,000.
Eh. Eh.
Si ndio?
Ndio. Eh.
Nitakuuliza swali la kwanza. Elewa sheria.
Ehe.
Nikikuuliza swali la kwanza ukapatia, unachukua shilingi 10,000 unaenda nayo.
Mm. Eh. Eh.
Si ndio? Nikikuuliza swali la pili ukakosea, unarudishia shilingi 10,000 yangu.
Mm. Eh. Eh.
Sawa?
Eh.
Haya, naanza kuuliza swali la kwanza.
Ndio.
Moja mara moja.
Moja.
Shika. Kwa umeshinda, si ndio?
Mm.
Haya, nakuuliza swali la pili.
Eh.
Sema kwa Kiingereza. Kwenye msafara wa mamba hata kenge wapo.
Ili gumu mbona hili?
Arudishie langu.
Hapo hapo. Hapo umeniweza.
Nimeweza?
Hapo.
Kwa hiyo langu imepona.
Eh, poa.
Tunaendelea mambo mengine. Maisha nasemaje lakini?
Fresh kabisa.
Kwa umekosa 10,000.
Eh.
Kwani umekosa?
Msafara wa mamba kenge wapo.
Hata kujaribu.
Ah.
Hata
Hiyo kizungu hiyo ngumu hiyo.
kizungu ngumu.
Mm.
Kwani kigumu?
Ah. So lugha yangu Kiswahili.
Wewe lugha yako ni lugha gani? Kiswahili.
Eh.
Kiswahili ni nini?
Kiswahili ni nini? Ah. Kiswahili ni lugha inayotumika na Watanzania.
Ah, ndo Kiswahili.
Mm.
Unajua zile gari ambazo zinakaga mtaani zile za breakfast za kuvuta magari ambayo yamepata ajali, si ndio?
Ah, hiyo eh.
Mara nyingi ya kwa nini napenda sana kukaa kwenye hizi njia panda? Kwa mfano kuna ile science pale au yanavizia mtu aweze kuna nilio ndio aweze kuvuta.
Eh. Hapo breakfast baba hapo baba, hiyo breakfast hiyo chai asubuhi.
Ni chai. Ah, yale magari yanaitwaje?
Yale magari yanayosubiri yale ikipata ajali yale. Yale magari yanaitwaje vile?
Wewe unashibishana mwendesha habari?
Hamna.
Yale magari yanaitwaje?
Ah, yale magari majina yake nimesahau sasa.
Sawa. Tuma salamu kwa tatu.
Eh. Mwanangu Selegenge hapo.
Salamu ya pili.
Eh, kuna mwanangu Tariki.
Salamu ya tatu.
Ah, mwanangu Lama.
Haya, umetisha eh?
Eh, baridi. Hiyo 10,000 mwanangu.
Haya, unafanya shughuli gani? 10,000 umeikosa. Swali nilikuuliza la kwanza ukapata.
Utanazi.
Unakula nazi?
Eh.
Ah, kaendelee kukuna eh?
Da, baridi.
Haya. Uko poa?
Niko fresh.
Unafanya shughuli gani?
Mi bwana mbeba mizigo.
Kuna shilingi 10,000.
Sawa sawa.
Nikikuuliza swali la kwanza ukapatia, nakupa shilingi 10,000.
Sawa sawa.
Nikikuuliza swali la pili ukikosea unanirudishia shilingi 10,000 yangu.
Sawa sawa.
Tunaenda. Moja mara moja ni ngapi?
Moja mara moja moja.
Umeshinda hiyo.
Eh, sawa.
Si ndio? Haya, tunaenda kwenye swali la pili. Swali la pili ukipatia unabaki na hiyo hela, ukikosea unanirudishia hela yangu.
Ah, sawa.
Haya, tunaenda kwenye msafara wa mamba na kenge wapo. Sema kwa Kiingereza.
Ah, siwezi. Siwezi mzee.
Eh?
Siwezi.
Umeshindwa.
Eh, nimeshindwa.
Kwa hiyo yangu umerudisha.
Ndio.
Hii hapa. Naiweka mfukoni.
Sasa.
Usiondoke sasa. Aha. Swali tunaendelea na maisha zingine. Mkokoteni kwa Kiingereza unaitwaje?
Ah, ah, ili si tunaijua kama ni guta tu.
Ni guta. Ah, okay. Haya. Wewe unatembeaga barabarani unaonaga yale magari ambayo yanasaidia endapo mtu kapata ajali, si ndio?
Eh.
Yale magari yani zile breakfast, si ndio? Zinazokaa mtaani au kwenye zile njia panda kwa ajili ya kuvuta magari. Kwa nini zinapenda kukaa maeneo yale? Breakfast.
Breakdown breakfast.
Breakfast.
Ah, hiyo hapana sijui.
Hujui?
Sema naenda kupakia mwanangu, maswali magumu haya.
Ah, maswali ni magumu sana.
Eh.
Ah, kwani kuache uende?
Niache niende.
Haina noma. Lakini shika tu mwanangu, si?
Asante bwana.
Kwa baadaye.
Poa.
Ah.
Heshima kwako mkuu.
Salama tu bwana.
Uko poa?
Niko salama kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Elisha Taranya.
Karanya. Kuna swali nitakuuliza. Hilo swali ukipatia nitakupa shilingi 10,000. Swali la pili nalo ukipatia nitakupa 10,000. Ila ukikosea hilo swali utanirudishia shilingi 10,000 yangu ya kwanza.
Sasa hapo mzee siwezi. Kwa sababu naweza nikakosea.
Bado swali.
Sasa mimi
Unaweza ukapata, mbona maswali kawaida? Swali la kwanza.
Muzie hapo ni
Nyama kilo moja ni shilingi ngapi? Hilo sio swali. Hilo nimeuliza tu, nimeona nyama.
Nyama kilo moja 11,000.
11,000.
Steak 14,000.
Kwa hiyo hapa ungekuwa mtu kaja mteja, ungempa kilo moja kidogo.
Sawa.
Kwa hiyo hii ndio uende nayo bure bure.
Sawa sawa.
Ufunge hesabu vizuri. Naanza kuuliza swali la kwanza ambalo
Lakini kwanza nauliza, nasema hivi, hiyo mimi nikikosea 10,000 mimi nitaipata wapi? Sina.
Nisikilize sasa, utanielewa.
Haya.
Swali la kwanza nikikuuliza ukipatia nakupa 10,000.
Sawa.
Ukikosa naondoka.
Hapo nimeshakuelewa.
Ila ukipata nakupa.
utanipa Sawa sawa.
Sasa swali la pili, Nikiuliza ukikosa utanirudishia 10,000 nilokupa.
Naam. Sawa sawa.
Sawa? Hizi simu zimekuwa nyingi, nitawajibu baadaye. Naanza kuuliza. Moja mara moja ni ngapi?
Moja mara moja ni mbili.
Moja mara moja ni ngapi?
Moja mara moja ni moja. Sasa moja mara moja ni mbili.
Moja mara moja ni mbili.
ndio Ukisema moja jumlisha moja ni mbili, lakini moja mara moja
ni mbili. Sasa mbona hii langu umekosa? Umekosa hela yangu. Mbona ngoja niondoke nayo.
La.
Umekosa hela. Au nikupe chance?
Nipe chance.
Nauliza tena. Yaani nianze kabisa kama hatukuwahi kufanya kitu. Si ndio? Nikiuliza swali la kwanza ukipatia nakupa shilingi 10,000.
Sawa sawa.
Nikiuliza swali la pili ukikosea utanirudishia shilingi 10,000 yangu.
Sawa sawa.
Haya, nauliza. Moja mara moja ni ngapi?
Moja mara moja. Moja mara moja ni 10. Sasa mimi nasema moja mara moja ni moja. Moja mara moja. Ngoja niachie nafasi kwanza. Moja mara moja. Moja mara moja ni moja.
Shika 10,000 yako. Haya. Swali la pili ambalo litasababisha 10,000 yangu irudi. Au ubaki nayo. Kwa Kiingereza tunasemaje? Unajua lile swali? Ngoja